إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika tafsiri ya aya hii, hakika idadi ya miezi kwa Allah ni miezi 12 tangu siku Allah alipoumba mbingu na ardhi. Katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Hiyo ndiyo dini iliyo sawasawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo kwa kufanya maasiya. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasiya katika miezi hiyo. Waqatilul mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa, piganeni na washirikina nyote kama wao wanavyopigana na nyinyi wote. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, jueni kwamba Allah yuko pamoja na wenye takwa. Miezi hiyo minne mitukufu aliyoielezea Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ya suratu Tauba, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameibainisha miezi hii mitukufu. Fa fi sahihain an Abi Bakrah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard as-sanatu 12 shahra minha 4 hurum 3 mutawaliyat wa hiya dhul qa'da wa dhul hijja wal muharram wa rajab mudhar alladhi baina jumada wa sha'ban. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiibainisha miezi hiyo minne mitukufu aliyoielezea Allah kwa ujumla, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaipambanua moja baada ya mwingine. Katika hadithi hii ya Abu Bakra yaqulu sallallahu alaihi wasallam inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, zama zinazunguka kama kawaida yake siku alipoiumba mbingu na ardhi. As-sanatu 12 shahra, mwaka ni miezi 12. Katika miezi hiyo 12 kuna arba'atun hurum, miezi minne mitukufu. Thalathun mutawaliyat, miezi mitatu imefuatana, wa hiya Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram. Hii ni miezi mitatu mitukufu imefuatana. Na kuna mwezi mmoja ambao ni fardh, wa huwa hadha shahr Rajabu Mudhar. Mwezi huu unaitwa Rajabu Mudhar, ulio baina ya Jumada na Shaaban. Hii ni miezi mitukufu. Katika miezi 12, miezi hii minne ni mitukufu. Ndugu zangu Waislamu, qauluhu ta'ala fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi katika miezi hiyo. Wanasema ahlul ilm, adh-dhamiru fihin fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Wanasema ahlul ilm, yahtamilu adh-dhamir annahu yaudu ila 12 shahran, inawezekana dhamiri hii kwamba inarudia kwenye miezi 12 yote, kwamba msidhulumu nafsi zenu katika miezi yote 12. Mnatakiwa miezi hiyo muimarishe kwa taa, sio kwa maasiya. Mtadhulumu nafsi zenu ikiwa mtafanya maasiya katika miezi hiyo 12. Ni miezi kila mmoja anatakiwa amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ailinde nafsi yake isifanye maasiya, aimarishe miezi hiyo 12 kwa taa na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi anazotupa. Lakini pia maulama wanasema yahtamilu dhamir annahu yaudu ila al-arba'ati ashhur, pia inawezekana dhamiri hiyo fihinna kwamba inarudi kwa miezi minne hiyo mitukufu, pamoja na kwamba miezi yote kila mmoja anatakiwa asiidhulumu nafsi yake kwa kufanya maasi katika miezi yote 12, lakini miezi hii mitukufu ni anatakiwa ajizuie zaidi, ajihifadhi zaidi, ailinde nafsi yake isifanye maasi katika miezi hii mitukufu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu maasi yanakuwa makubwa, dhambi zinakuwa kubwa mtu anapofanya maasi katika miezi hii mitukufu minne. Pamoja na kwamba kila wakati kila Muislamu anatakiwa ajilinde na kuidhulumu nafsi yake kwa kufanya maasi, lakini kuidhulumu nafsi yake kwa kufanya maasi katika miezi hii minne mitukufu inatakiwa iwe zaidi, kwa sababu maasi yanakuwa makubwa. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma yaqul ikhtassa Allahu al-arba'ata ashhur faja'alahunna huruma wa'azzama hurumatihin li'anna adh-dhanba fihinna akbar waja'ala al-'amala as-saliha wal-ajra a'zam. Allah subhanahu wa ta'ala ameihusu miezi hii minne mitukufu, akaijalia ni miezi ya heshima. Watu wanatakiwa wajilinde, wazihifadhi nafsi zao na kufanya maasi. Faja'alahunna huruma wa 'azzama hurumatihin, akaadhimisha heshima ya miezi hii minne. Waja'ala dhanba fihinna a'zam wal ajra wal 'amala as-saliha wal ajra a'zam, akajalia madhambi katika miezi hii minne ni makubwa, pia akajalia amali njema zinazofanywa katika mwezi huu, pia amali hizo zinazidishwa thawabu zake. Waja'ala al-amala as-saliha wal ajra a'zam. Kwa hiyo kufanya maasi katika miezi hii mitukufu, maasi yanakuwa makubwa, na kufanya amali njema thawabu zinazidi kwa kila amali njema unapoifanya katika miezi hii minne mitukufu. Ndugu zangu Waislamu, mwezi huu wa Rajab, kwa nini umeitwa Rajab? Wanasema maulama, neno Rajab min at-tarjib wa huwa at-ta'dhim. Neno hili Rajab linatokana na neno tarjib.
Tarjib maana yake ni kuadhimishwa. Limadha? Lianna al-araba fil jahiliya kanu yuadhimuna hadha ash-shahr. Waarabu katika wakati wa kijahilia walikuwa wakiuadhimisha mwezi huu wa Rajab na wanaharamisha kupigana vita katika mwezi huu. Wao wenyewe wanaharamisha kupigana vita mwezi huu wa Rajab kwa sababu ya utukufu wake, ukaitwa mwezi wa Rajab. Pia mwezi huu unaitwa Rajabu Mudhar. Rajabu Mudhar. Kwa nini? Kwa sababu Mudhar moja katika makabila ya Waarabu, kabila hili lilikuwa likiuadhimisha sana mwezi huu kuliko makabila mengine, likaitwa Rajabu Mudhar. Pia mwezi huu unaitwa Rajabul Asam. Rajabul Asam kwa sababu la tusma'u sa'sa'atu silahi au qa'qa'atu silahi fi hadha ash-shahr lilqital, hakusikiliwi sauti za silaha ya kupigana vita katika mwezi huu, ukaitwa Rajabul Asam. Wasema baadhi ya maulama kama qala Ibn Rajab fi Lataif al-Ma'arif, asema baadhi ya maulama wanasema mwezi huu una majina 14. Mwezi huu wa Rajab una majina 14, kuonesha mwezi huu wa Rajab jinsi walivyokuwa Waarabu wakiutukuza. Idhan mwezi huu wa Rajab ni katika miezi minne mitukufu. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa misimu kama hii aliyotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunatakiwa tuchukue fursa ya kufanya amali njema nyingi katika miezi hii mitukufu kwa sababu ya kuzidishiwa thawabu za amali hizo. Lakini pia tunatakiwa tuzilinde nafsi zetu. Nafsi inaamrisha sana maovu, tuzilinde nafsi zetu, tuzimiliki nafsi zetu zisije zikafanya maasi katika miezi yote 12. Lakini pia miezi hii minne tujihifadhi zaidi, tuzilinde zaidi nafsi zetu, tusije tukafanya maasi, kwa sababu maasi yanakuwa makubwa unapofanya maasi katika miezi hii minne ndio tukufu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na utukufu wa mwezi huu wa Rajab, pamoja na utukufu wake, lakini hakuna hadithi yoyote inayoelezea fadhila za siyam katika mwezi huu, kwamba ukifunga katika mwezi huu kuna fadhila kubwa kwa sababu ni mwezi wa Rajab. Hakuna hadithi hata moja inayoelezea fadhila za kufunga au kufanya ibada usiku wa mwezi huu au siku yoyote katika mwezi huu. Hakuna hadithi inayofahamisha hivyo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqul: wa amma siyamu Rajab, wa amma siyamu Rajab bikhususihi fa ahadithuhu kulluha dha'ifa bal mawdu'a la ya'tamidu ahlu al-ilmi ala shay'in minha. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema ama siyam, kufunga mwezi huu wa Rajab, kufunga mwezi huu wa Rajab, hadithi zake zote zilizokuja ni dhaifa, bali ni maudhu'a. Maulama hawategemei hadithi yoyote katika hizo. Hakuna hadithi inayoonyesha fadhila za kufunga katika mwezi huu wa Rajab, ama siyam za sunna zinazozoeleka katika miezi yote 12, siku tatu ayyamul bid, siku ya Alhamisi, siku ya Jumatatu, hizi ni siyam mwaka mzima. Lakini hakuna saumu maalum, hakuna usiku maalum kwamba ukifanya ibada katika usiku huo basi thawabu zinakuwa nyingi kwa sababu ni mwezi huu wa Rajab. Ndugu zangu Waislamu, pia kuna baadhi ya mashekhe wanaoelezea kwamba kuna matukio makubwa ya kihistoria yamefanyika katika mwezi huu wa Rajab ya Kiislamu. Kuna matukio kadhaa ya Kiislamu yamefanyika katika mwezi huu wa Rajab. Moja katika matukio hayo wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa usiku wa mwanzo wa Rajab. Sio kweli, sio kweli. Hakuna hadithi yoyote sahihi inayoonyesha kwamba Mtume alizaliwa katika usiku wa mwanzo wa kuamkia mwezi huu wa Rajab. Pia wanasema katika tukio lililotokea katika mwezi huu wa Rajab ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa. Wanasema Mtume alipewa utume katika tarehe 27 ya mwezi huu wa Rajab au tarehe 25 ya mwezi huu wa Rajab. Sio kweli, sio kweli. Hakuna hadithi yoyote inayothibitisha maneno hayo. Kwa hiyo hakuna tukio lote muhimu la kihistoria ya Kiislamu lililofanyika katika mwezi huu wa Rajabu Mudhar. Ndugu zangu Waislamu, tukio la Isra na Mi'raj, tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallam kupelekwa Baitul Maqdis kutoka Masjid al-Haram mpaka Baitul Maqdis kule Palestine, al-Masjid al-Aqsa, halafu kutoka Masjid al-Aqsa mpaka mbinguni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni tukio la kweli, ni tukio la kweli. Mtume alipelekwa kwa umacho wake, kwa roho yake na mwili wake. Alipelekwa kwa umacho wake, hakuwa usingizini, na roho yake na mwili wake. Alipelekwa mpaka Baitul Maqdis Palestine, kisha kutoka Baitul Maqdis mpaka mbinguni akenda kupewa hizi swala tano. Hili ni tukio la kweli, na mwenye kukadhibisha tukio hiyo ni kafir, ukafiri wa wazi. Tukio hili Allah subhanahu wa ta'ala amelithibitisha katika mwanzo wa suratul Isra. فقال تعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Kutakasika na kila upungufu ni kwa ambaye amempeleka mja wake kutoka Masjid al-Haram mpaka Masjid al-Aqsa, من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، mpaka Masjid al-Aqsa kule Palestine, ambapo miji iliyo karibu yake tumeibarikia. Linuriyahu min ayatina, ili tumuoneshe baadhi ya alama zetu za uwezo wetu mkubwa. Innahu huwa samiul basir, yeye Allah ni mwenye kusikia, ni mwenye kuona. Ni tukio la haki. Lakini je, lilitokea mwaka gani, mwezi gani, tarehe gani, siku gani? Hakuna hadithi yoyote wala aya yoyote ya Allah subhanahu wa ta'ala inayothibitisha kwamba tukio hili la kweli lilitokea katika mwezi fulani, tarehe fulani, siku fulani. Hakuna jambo hilo. Kama ingekuwepo, masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wangenukuu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi huo au tarehe hiyo au siku hiyo, lakini halam yarid, haikuja kwa masahaba kunukuu tukio hilo la kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba lilitokea mwezi fulani au tarehe fulani au siku fulani. Yakulu Sheikh bin Baz rahimahullah, walillahi alhikmatu albaligha fi ikhfa'i hadhihi al-laila. Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma kubwa ya kuuficha usiku huo kwamba ilikuwa ni mwezi gani au ni tarehe gani au siku gani. Allah ana hikma kubwa, kama alivyoificha Lailatul Qadr ndivyo alivyoificha usiku huo Mtume sallam aliyopelekwa mpaka Baitul Maqdis kisha akapelekwa mbinguni. Hakuna anayejua, hakuna anayejua. Dhakara al-Hafidh Ibn Dihya anasema katika kitabu chake Adau ma Wajab fi bayani wad'i al-wadha'in fi Rajab, kitabu chake amekiita hivyo, Adau ma Wajab fi bayani wad'i al-wadha'in fi Rajab. Anasema wa dhakara ba'd al-qussas anna al-israa waqa'a fi shahri Rajab, qal wa dhalika 'inda ahli al-jarh wat-ta'dil 'ainu al-kadhib. Wametaja baadhi ya wanaotoa visa, wale wanaotoa visa Wametaja kwamba tukio hili la Isra na Mi'raj lilitokea katika mwezi wa Rajab, na jambo hilo wa ahlul jarh wa ta'dil, ulamaul jarh wa ta'dil, hilo ndio ainul kadhib, dhati ya urongo ni kusema hivyo kwamba limetokea katika mwezi wa Rajab. Hiyo ndio ainul kadhib. Haya ni maswala ya ibada. Jambo Allah subhanahu wa ta'ala akilificha, haitakii mtu kujitokeza na kukurupuka kusema limetokea katika mwezi fulani. Hapana, hatuna haki hiyo maadamu Allah subhanahu wa ta'ala hakulieleza, Mtume sallam hakulieleza siku na tarehe na mwezi. Sisi tunawajibika nasi tusieleze. Hatuna haki hiyo ya kubainisha, kumbe ni urongo mtupu. Kwa ndugu zangu Waislamu, tukio hili halijulikani limetokea mwezi gani, tarehe gani, siku gani, lakini ni tukio la haki. Mtume sallam alipelekwa mbinguni akapewa hizi swala tano tunazoziswali. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa kumbe siku hiyo ni ya urongo iliyotangazwa, kufanya sherehe za siku hiyo ya Lailatul Mi'raj ni urongo na ni bid'a. Sherehe za nini? Sherehe za nini? Kumbe siku yenyewe ni ya urongo, mnafanya sherehe za nini? Nani kakuambieni mfanye sherehe za Uislamu? Tena mnanasibisha sherehe hizo watu wa bid'a, mnazinasibisha kwenye Uislamu. Nani kawaambia mfanye sherehe hizo? Ndugu zangu Waislamu, bid'a ni mbaya sana. Bid'a ni mbaya sana. Watu wanatakiwa wajiepushe na bid'a. Angalau sasa hivi ndugu zangu Waislamu, miaka hii ya karibuni watu wa bid'a wengi wameelewa, wengi hawafanyi sherehe hizo za Mi'raj, bali walikuwa wakifunga. Wakati tuko wadogo tunafungishwa saumu ya Mi'raj, kumbe hakuna saumu ya Mi'raj. Naam, bali kuna watu wanafunga mwezi mzima wa mwezi wa Rajab, hakuna saumu ya mwezi mzima wa mwezi wa Rajab, hakuna saumu hiyo. Watu wa bid'a wabaya, watu wa bid'a ni waovu, hawana huruma kwa watu. Lakini ahlus sunna wana huruma kwa watu, kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ahlus sunna a'lamu an-nasi bil haqqi wa arhamuhum bil khalqi. Ahlus sunna ndio wanaijua sana haki na wana huruma zaidi kwa watu, lakini watu wa bid'a hawana huruma, wanaweka ibada ambazo si ibada, ni bid'a. Mambo ya bid'a wanayafanya ni ibada, na mambo ya ibada hawafanyi kwamba ni ibada. Ndugu zangu Waislamu, watu wengi wameamka sasa hivi, watu wengi wameamka, waliokuwa mubtadia wengi wamewacha bid'a baada ya kujua sunna, wamekwenda katika sunna ya haki, wamewacha bid'a ambayo ni batili. Kwa hiyo wale waliobakia katika bid'a waamke, waamke ndugu zangu Waislamu, wawache bid'a zao. Bid'a ni batil. Uislamu umeleta sunna, haukuleta bid'a hata moja. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.